Yo, mambo vipi mtazamaji wa Morryk 88, nikukaribishe sana kwenye kona hii hapa ambapo unapata update nyingi zaidi ambazo zinahusiana na entertainment. And of course leo niko na msanii wa kwanza kabisa kutoka Konde Gang Worldwide Music, namzungumzia Ibraah. Huu ni msanii wa kwanza kabisa kusainiwa na Konde Gang Music na amekuwa wa kwanza kabisa amepata bahati hiyo, na leo tumepata exclusive ya kuzungumza naye ili kujua vingi zaidi kuhusiana na game yake ya music, alipotoka, alipo na anakokwenda pia. Mambo vipi Ibraah?
Fresh bro.
Mzuka bwana, watu wanasema karibu duniani, maanake hii ni dunia nyingine.
Yeah, mzuka.
Kutoka dunia nyingine kuja kwenye dunia music ni dunia nyingine ambayo ina kila aina ya maisha. Karibu sana.
Asante bro.
Kwa muda mchache ambao umetambulishwa Konde Gang Worldwide, kitu gani ambacho kimebadilika kwenye maisha yako?
Kitu ambacho kimebadilika ni kwamba mimi ni mtoto wa muuza maandazi tu ambaye yuko mtaani, ndio kwenye maisha ya shida sana. Leo nimevaa suti hivi ni mabadiliko pia.
Hayo limebadilika.
Yeah.
Sawa, umekuwa msanii wa kwanza kutambulishwa Konde Gang Music, kitu ambacho Watanzania wengi hawakutegemea, hawajawahi kukuona, kukufahamu wala kusikia jina lako. Kwa mara ya kwanza wewe na Harmonize mmekutana wapi?
Harmonize nakumbuka mara ya kwanza nilikutana naye Sinza madukani pale ofisini kwake. Baada ya before niliendaga kufanya kazi, akaja akaisikia, ndo nikapigiwa simu, kaenda kuonana naye. Kwa nilikutana naye pale ofisini kwake Sinza. Yeah.
Hakuna connection ya mtu mwingine yote ambayo iko Konde Gang Worldwide labda ambaye aliconnect naye kwa ajili ya kufanya kazi, kusaini mikataba na nini?
Aliyekaniconnect aliconnect uncle wangu mmoja hivi. Yeah, yeye alikuwa ni anamdrive mama yake na Konde Boy. Kwa akaniconnect akatafuta hela, akatafuta kama 50,000 hivi aliniambia. Akampoza brother Bonga ambaye ni producer. Akaniambia bwana, ndugu wangu njoo bwana ufanye naye kazi. Kwa nikaenda kufanya naye kazi. Then akaisikia bro, hivyo nikapiga simu ndo nikaenda nikakutana naye bro.
Sawa. Wengine wakikutazama umri wako na vitu unavyoimba vinakuwa vikubwa sana. Watu wengine wanasema kwamba hujahaso kabisa kwenye muziki, yani hujahaso. Mwingine anahisi labda ndo ngoma yako ya kwanza kurekodi ambayo umeiachia. Haso zako yani umetumia muda gani kwenye music mpaka kuja kufika hapo ulipofika?
Mimi nimehustle sana bro, sababu mimi nimeanza kuimba niko darasa la pili. Ila nilikuwa naimba kimkoa mkoa, kwa nilikuwa naimba kimkoa mkoa, ilikuwa ni ngumu sana mtu kukufahamu. Ilikuwa ni ngumu kufika mbali sababu kimkoa mkoa unaenda studio na rekodi, ukirudi nakwambia tu mdogo wangu unaweza sana, unaweza, endelea kupambana. Kwa nikapambana zangu hivi mkoani, ilipofika time nikaona da, sasa hivi umri umeenda. Alafu mtihani wa darasa la saba nilifaulu, lakini wazee wakaniambia bwana, sisi hatuna uwezo wa kukusomesha kwa kaona tu nijikatae zangu je zangu town kuja kuhangaika na mishemishe nyingine. Nikafika zangu town, kaona nauza zangu mitumba, nilianza kuuza CD, kaona nauza zangu mitumba ya koti posta. Sema kama sijaacha muziki kwa sababu upo moyoni, yani nilikuwa napenda sana muziki. Hivyo bro, so sikwambie mtu kwamba sijaaso, nimeaso sana. Sasa vile sana show nyingi za Konde Boy, nakumbuka mwaka juzi kama sikosei nilimfuata Konde Boy show ya Masasi, nilitoka Dar nikamfuata Masasi. Walikuwa wanasema anagaga majaji wanachukua vipaji. Kwa nikaenda Masasi, niliendaga hivi akawa hajaweka majaji, kwa nikakosa nafasi ya kuchaguliwa. Na kwa kweli iliniuma sana. Nilisikitika sana, nilisikitika sana. Afu ikawa nauli sina, kwa kabidi tu usiku ule nilipomaliza show nikawafuata washikaji kwenye wale washikaji waliokuja na Konde Boy, walikuwa na gari yao ya PA ile, nikawafuata nikaomba, bana mimi bana nimetoka Dar afu nauli imekata, kwa da naomba mnisaidie bana nirudi mjini. Bana basi fresh mdogo wetu hamna noma, kwa nikaondoka nao. Nakumbuka kulikuwa na brother Wega. Mpaka leo namba zao ninazo. Kulikuwa na brother mmoja anaitwa Wega, mwingine alikuwa anaitwa Mwanasenga, mwingine alikuwa anaitwa Diaby. Yeah. So sikwambie mtu kama sijaaso bro, nimepitia mengi. Sasa mengine kuelezea hapa ni
Bwana, huyu ni Ibraah, tunapiga naye story leo. Tumepata exclusive ya kwanza kabisa kuzungumza naye, and of course ni msanii mpya kabisa kutoka Konde Gang Worldwide Music. Ni msanii wa kwanza kabisa kusainiwa, amepata shavu hilo, amepata bahati hiyo, na kwa ufupi tumeshajua alipotoka na mpaka hapa alipofika, au vipi eh? Anaimba sana, ngoma yake ya kwanza kabisa, and of course imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri. Kitu gani ambacho unahisi kwenye ngoma yako kimefanya upokelewe kwa kasi kubwa zaidi labda katika muziki wako, ukiachilia mbali Konde Gang Worldwide Music?
ninachoona ni kwamba nyimbo ambayo nimezungumzia mapenzi, alafu mapenzi yapo kwa kila mtu. Ya, hata chizi ana mpenzi wake. Kwa hiyo hicho mimi naona ndio kimechangia sana kuwagusa watu wengi, na nimezingatia pia uandishi, nimejitahidi. So hivyo.
Siku ya kwanza Harmonize wakati anakupost kwenye akaunti yake ya Instagram, kuna caption ndefu sana ambayo aliandika, lakini maneno machache ambayo niliyanukuu ni kwamba kina dada tayari wameshaanza kumendea pale, na akawaonya marafiki zake na Sara kwa sababu walikuwa wameshaanza tayari ku DM pale. Mpaka sasa hivi ikitokea umepata chance ya kukaa kwa mtoto yote ambaye yuko kwenye Bongo Flava, nani ambao unatamani labda ukikaa pale?
Hiyo ni mpango wa Mungu bro. Yeah. Hiyo ni mpango wa Mungu. Kwa yoyote itakuwa ni sawa, ila tuliziane tu mimi na yeye. Fresh.
Lakini wanakuja DM pale.
Wanakuja. Wanakuja waji zaidi.
Unaona cheka. Haina noma. Eh bana, poa, time yetu haijaa rafiki sana. Kama utakuwa na lolote la kushare na wana ambao wanakutazama this time.
Bana, kikubwa naombeni support yenu sana wa Tanzania. Yeah, kikubwa naomba support kwa sababu ni mtu ambaye anahitaji kusaidiwa sana ili na mimi nifikie malengo yangu. Ni kijana ambaye nina ndoto zangu, kwa naombeni sana wa Tanzania.
Eh bana, poa, huyo ni Ibra kutoka Konde Gang Worldwide Music. Umemsikiliza kwa mara ya kwanza exclusive interview ambayo tumeifanya. Mimi naitwa Morryk, asante sana kwa kuicheki.